Unakulako pilau? Kulako pilau mwanangu, kula ushibe sawa eh? Na chai hiyo kula mwanaenda kutafuta maisha sawa? Babako lazima nikatafutako maisha sawa mwanangu? Kulako. Kulamo pilau lako sawa? Kula mwanangu, nakuletea minyama sawa? Wewe nikatafutako maisha mwanangu. Unajua mtoto wa kiume bila kutafutako huwezi kupata maisha. Haya mwanangu, naendako kutafutako maisha sawa mwanawane? Nikipatako mahela mwanangu na kununulia kanyama sawa? Kula pilau mwanangu. Naenda kutafutako maisha. Maisha boda boda haya. Haya mwanangu naendako eh? Endelea kula pilau mwanawane. Naenda kutafuta. Wewe mrembo. Wewe mwanafunzi zamani hebu njoo kwanza.
Yes, nani? Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Kibibi.
Ah, unaitwa Kibibi.
Eh.
Ha, unatoka wapi? Ndio unatoka shule au unaendako?
Ndo natoka saizi mapumziko saa 6.
Eh, ya Mungu nilikuwa nawatafutako wanafunzi wazuri wazuri kama nyinyi.
Eh.
Hebu njoo kwanza kidogo, sogelea karibu karibu. Ila kwa kweli. Nilikuwa nawatafutako wanafunzi wazuri wazuri wa geke.
Unatafuta wanafunzi kwani wewe mwalimu wa tuisheni?
Sasa mwalimu wa tuisheni, si unajua tena mimi ndio mgonjwa wa wanafunzi wale wazuri wazuri kama nyie, ndio nawatafutako. Na nikawapatako kama nyinyi, mtapata maisha mazuri. Ukinipatako mimi, utapata maisha mazuri kweli, natoa mahela kama kawaida. Umenielewa?
Kweli?
Umenielewa wako?
Unataka kuniambia wewe una hela?
Mimi nina mihela.
Okay.
Sasa tunafanya
Kwa hiyo chochote ninachokitaka nitakipata?
Unakipata hako tu. Chochote unachokitaka, unakipata hako.
Una uhakika?
Ndio maana yake sasa kama vipi basi tuendako. Tuendeko.
Unataka kunipeleka wapi sasa?
Sasa mtoto mzuri nikikupeleka mogesi wewe alafu watu watanifikiria vinginevyo. Si nikupeleka nyumbani.
Kwako.
Twenda kwa nyumbani kwangu wewe.
Hauna mke wewe?
Mtu wa kazi gani?
He?
Ndio maana yake twende.
Umri huu una mke?
Ah, wala sina mke. Twendako sasa.
Sijui ukaniletea matatizo.
Hakuna wewe, twendako sasa.
Kwa hiyo nipande.
Panda twende.
Haya.
Sasa. Mimi sina mke. Ila kwa
Hauna mke?
ya Mungu.
Nimeshakaa.
Umenonako.
Asante.
Yaani wewe mtoto wa Mungu nakupendako kweli ya Mungu. Wewe nimekupatako. Kazi yake.
Kumbe ukae mitandani hapa.
Yaani nakupeleka hapo nyumbani. Wala sio mbali sawa. Unaona hapo tumeshafika hapo. Tumeshafika hapo nyumbani.
Kumbe ndio hapa.
Karibu sana maana hapa mimi niko bachelor free of charge. Shukamo sasa. Okay. Sasa hapa ndo tumefika hapa ndo nyumbani kwangu sawa.
Oh.
Ila sasa nikikupeleka nyumbani pale ni shida. Unaona bwana? Tunaenda kwenye banda letu ile bado hatujamaliza kwa banda la bwana mdogo. Umeona? Tunaenda kwa huko sasa. Hiyo umependezako.
Sawa, sawa, bora hapo kuliko guest, maana ikionekana naenda kusoma kwa baba.
Na vile vile mimi ndio nikafungwa kwa miaka 30 ya Mama Samia hataki matatizo, unaona eh? Sasa ndio hivyo na nakupelekako kwa kule tukaongelea yako vizuri sawa?
Ndio. Hamna shida.
Twendako sasa.
Sio mwendako, mnaenda wapi?
Sasa naenda kwa wapi bibi sasa inakuhusu?
Afu wewe mzee bado hujaacha ufataki wako.
Ufataki hiyo bibi, mimi naongea na mipango mingine, naongea naye yupo bibi eti.
Mipango gani wewe na mwanafunzi? Kuna mipango gani?
Wewe nendako bwana wewe tuachako.
Alikuwa na
Bibi lekanaga na nini?
Jela na kuhusu wewe mzee. Mwende wapi?
Twendako.
Tulia wewe mzee.
Wewe bibi.
Wewe binti. Na wewe maisha yako yanaangukia pabaya. Na wewe mzee, Mama Samia wewe mtingishe hivyo hivyo. Maisha utajua mwenyewe.
Nendako huko.
Sawa.
Wewe bibi wewe inakuhusu.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Una lolote. Ila kwa kweli.
Kwa nini sasa naongea hivyo? Unaonekana unapenda sana wanafunzi eh?
Mwana na wanafunzi achana naye yule. Yule mwehu tu.
Ah.
Wewe twendako sawa?
Haya, sawa.
Nifuate.
Haya.
Yeah.
Achana naye tuendako. Wangu. Twende tu bwana. Hata wewe twende tukapangiko maisha sawa?
Sawa.
Tunaenda kupangiko maisha. Kwa tunaenda kufanya kufuata kwa nini sasa?
Ndio.
Unaona? Hii ni nyumba ya bwana mdogo haijaishamo. Unaona tunapanda kwa maisha huku sawa? Tukapenga kwa maisha sawa? Achana naye yule mwenye mtu hana lolote. Ndio tupangike maisha yetu sawa? Njoo sasa. Kama nilivyokuambia hii nyimbo ya mdogo wangu sawa? Ndio na mazi yako. Unaona?
Hapa hamna mtu yote anaweza kutuona.
Hakuna hata mtu anaweza kutuona kwa lata. Haki ya Mungu mtoto nilikuwa nakutafuta hapo wewe mtoto haki ya mama. Nilikuwa nakutafuta hapo. Matokeo yake shetani amenikamati yako. Haki ya Mungu nakupenda kwa wewe mtoto, haki ya Mungu nakupenda yako.
Asante.
Yako kwa kweli. Oh no. Haki ya Mungu matokeo yake leo shetani amesema hata kupata yako tu na ndio nimekupata yako leo sasa.
Kweli eh? Hivi nikuulize swali.
Nakupenda kwa kweli. So uliza yako tu.
Hivi una watoto kama mimi?
Niwapata kwa wapi?
Hauna hata mke?
Nimpata kwa wapi?
Hata ndugu pia hauna?
Ndugu ninao.
Hivi hujisikia aibu kutembea na mimi mwanafunzi? Isitoshe, mimi si kama mwanao kunizaa. Basi hata kama hujazaa mtoto, huwezi hata kunionea huruma mimi kama mwanafunzi. Unataka kukatisha ndoto zangu?
Sisi tulikuwa tumeelewana nako tuende huku sasa unanimadiliki yako sasa.
Sikia we mzee, hii tabia kutembea wanafunzi leo itakuwa mwanzo na mwisho, na ufataki wako leo wote utaisha.
Ni ubebe nangu utaisha huo bibi nimefanya kwa bibi sasa.
Wewe si unapenda wanafunzi?
Kupenda kwa imekuwa shida na mimi kuanzia leo basi sikupenda.
Huna hata haya, umenyimwa hata sura ya aibu.
Basi na usipige kelele watu ukanisikia yako na wewe si basi kama utakako si basi sasa. Kwani lazima?
Nakwambia lazima leo nikukomeshe tabia yako ya wanafunzi. Usichukue tena wanafunzi. Leo nitakuonyesha.
Na mimi nakukomesha leo sitaki tena wanafunzi watako tena wanafunzi. Kamepotea yako. Kumbe kajini. Mama yangu mtume roho yangu kumbe kajini.